Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wala alihi wa ashabihi multada. Tunawakaribisha tena wafuatiliaji wa Yusuf Da-WAA Kenya katika kipindi hiki chetu cha Dawa Mitaani. Leo tuko Kajiado County, town ya Kajiado. Hapa tuko katika msikiti mkuu wa Kajiado. Na tumekuja, lengo letu hasa ni dawa, kuwatembelea wasiokuwa Waislamu na kuweza kuwafikishia japokuwa hata kama ni aya moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza tuwaite watu katika dini ya Mwenyezi Mungu bil hikma wal mawaidhatul hasana, kwa hikma na kwa mawaidha mazuri. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nifikishieni hata kama ni aya moja. Kwa hivyo leo tuko katika mji wa Kajiado, tumetembea hapa kuweza kufikisha la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Karibuni kwa Wakristo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Hapa ningependa kumsalimia kaka, habari yako bwana? Kwa jina mimi naitwa Isaac na wewe unaitwa nani?
Benjamin.
Mr. Benjamin. Asante sana. Karibu sana katika online TV yetu ambayo tunatembelea Wakenya kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wao. Waislamu na Wakristo. Kuna shida Waislamu Wakristo wakizungumza maneno ya Mungu?
Hamna shida baba.
Hamna shida. Je, ushapata message yote kuhusu Uislamu?
Hamna, sijawahi lakini.
Haujawahi? Je, ushamsikia mtu anaitwa Muhammad katika Uislamu?
Nishasikia.
Unasikia Muhammad ni nani?
Nilisikia Muhammad ni mtume.
Ni mtume. Na je, message Muhammad aliyepatiwa na Mola wake, je, kidogo ushaguziwa ama ushasikia?
Bado labda.
Haujasikia hata kidogo?
Ah.
Asante. Leo kwa maana umepata bahati kubwa sana kukutana na Waislamu wenyewe ambaye kidogo ningeweza kupatia message kidogo ambaye Nabii Muhammad alipatiwa, kwa sababu leo kuna sitofahamu between Wakristo na Waislamu. Leo mtu akiona mtu maybe ako na mandevu, ako na kanzu, tunaanza kuwa na fikra ambaye hawa ni wale Waislamu wabaya na nini, lakini Uislamu haufundishi hiyo. Kwetu sisi kama Waislamu tunajua hiyo ni politics, hiyo ni siasa. Katika dini haiko. Muislamu na Mkristo kuna maneno ambayo Mwenyezi Mungu ameyazungumza ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'ani amezungumza kuhusu Waislamu na Wakristo. Hebu sikia vile Mungu anasema kuhusu Wakristo, jambo la kwanza ndani ya kitabu cha Qur'an. Hii ndio Qur'an ya Waislamu ambayo watumia. Hii ni Bible ya Wakristo. Hii mnatumia kanisani. Hiyo ndio yenu hiyo. Hii ndio nani yetu hii. Hebu mgeuzie namna hii. Unaona vile ilivyo? Pande moja ni Kiarabu, pande moja ni Kiswahili. Kama ufahamu Kiarabu, unasoma Kiswahili. Kama unajua Kiarabu, unasoma. Haya ndio maneno original text ambaye Mtume Muhammad kasungumza. Maana Muhammad alikuwa ni Mwarabu. Kwa pamoja? Sasa sikia Qur'an inasemaje kuhusu Mkristo. Qur'an sura ya 5 aya yake ni ya 82. Hebu sikia maneno mazuri matamu Mungu anasema namna gani? Ndio.
5:82.
Ehe.
Anasema hivi, anasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
5:82.
Ndio.
82. Hakika utawaona walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Aha. Aha. Asante.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Aha. Aha. Hebu mshikie mahali imeandikwa Kristo.
Hapa.
Umeiona vizuri? Sasa hiyo ni Qur'ani inasema rafiki wa karibu wa Muislamu ni Mkristo. Hiyo ndio Qur'ani. Na sisi tunajua marafiki yetu wa karibu ni Wakristo. Leo vipi Mkristo ama Muislamu amchukie Mkristo? Itakuwa amepinga Qur'ani, na Qur'ani imesema rafiki wa karibu nani? Ni Mkristo. Kwa hivyo kama Qur'ani Mungu ametuambia rafiki wa karibu ni Mkristo, leo sioni kama kuna haja ati Muislamu amchukie Mkristo. Inafaa tuishi kwa upendo na tupendane. Ya pili, kuna hii kasumba kwamba Muislamu akiua Mkristo anaingia mbinguni. Hii haingii kwa akili. Ati wewe ukuue binadamu uingie mbinguni. Hiyo mbinguni kwani ni ya babu yako ndio uweze kuingia namna hiyo? Hebu sikia vile Mungu asungumza. Qur'an 17 aya yake ni ya anza kwanza 5:32. Hebu sikia hiyo kwanza vile Mungu asungumza. Hizi ni propaganda, ni wanasiasa wanatafuta chakula kupitia dini. Hebu sikia anasemaje?
5:32.
Eh.
Suratul Maida 32.
Ndio.
Kwa sababu ya hayo, tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila ya yeye kuua mtu,
Kwa sababu ya hayo atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu,
Au bila ya kufanya fisadi katika nchi, yani uharibifu, basi ni kama ameua watu wote.
Ndio. Yaani ukiua mtu mmoja katika hii dunia, mbele ya Mungu ni sawasawa umeua dunia nzima.
Atakayeua yeye bila yeye kuua mtu,
Mbele ya Mungu ni kama umeua dunia nzima. Hebu
nikikuua na wewe uue mtu wangu ni sawa.
Hiyo ni hukumu ya Torati, jicho kwa jicho, jino kwa jino, hata Biblia.
Sema atakayeua yeye mtu bila yeye Kwa hivyo mimi nikiua na wewe uue watu
Bila kuua. Yaani katika hukumu ya Mungu naambiwa ukiua na wewe unauawa, kama vile Musa alipoambiwa ndani ya Torati. Na ukisamehe ni bora zaidi. Ukisamehe ni bora, ndio unasikia jicho kwa jicho, jino kwa jino. Hiyo ilikuwa ni Torati ya Nabii Musa, lakini ukisamehe inakuwa ni bora zaidi. Sasa Mungu anasema ukiua mtu pasina hatia ni kama umeua watu wote katika dunia. Hebu niambie, umefufuliwa siku ya Kiyama mbele ya Mungu, alafu hukumu yako umeua dunia nzima, si ni wewe unakaa motoni? Kwa hivyo Qur'ani imetukataza. Hebu 17:32 pia usikie.
17
32.
17:32.
Ndio.
Inasema hivi. 17:32. 32 pia. 17
32.
Wala msikaribie zina.
31.
31. Wala msiwaue watoto wenu kwa
Wala Ndio.
33. Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Wala msiue nafsi ambaye hiyo nafsi Mungu amekataza kuiua. Kwa pamoja eh? Katika sheria ya Kenya kuua si makosa?
Makosa.
Kabisa eh?
Kabisa.
Na je, kwa mfano umevamiwa na wakora, wanataka wakuibie pikipiki wakuchukue na pesa yako, lakini ukajaliwa ukaua moja, Kenya unafungwa?
Unafungwa.
Ulikuwa umevamiwa na waizi wakunyang'anye pikipiki, lakini ukapigana na wao, bahati mbaya ukaua moja, wengine wakimbia, utafungwa Kenya?
Kenya inategemea na defense yako. Inategemea na defense yako ilikuwa ni gani?
Watu wamekuvamia, ukajizuia, lakini ukaua moja, na ni wakora na ni waizi.
Watu wakijaa wengi, utajuaje mkora nani?
Yaani umevamiwa kwa nyumba yako, wamefunja mlango, wamechukua bibi na watoto, wamechukua TV, wakawa watoroka, ukapiga moja panga kakufa. Unaweza fungwa kwa sababu umeua?
Utafungwa.
Kivipi?
Utafungwa kwa sababu hawezi.
Katika sheria ya Kenya inaitwa self defense. Hiyo haufungwi. Hiyo hakuna kufungwa katika sheria ya Kenya. Kwa pamoja eh? Sasa tuache ile ni kidogo ilikuwa inafungua kichwa kwamba Uislamu haujafundisha kuua Mkristo. Ni makosa makubwa. Hiyo ni siasa, si katika dini. Sisi ni mandugu. Waislamu na Wakristo ni watu wa Adam na Hawa. Kwa pamoja eh? Je, kuna swali ungependa kuuliza maybe kuhusu Uislamu? Any question? Kuhusu dini yetu ya Kiislamu.
Ndio. Al-Shabaab imetokana na Uislamu. Unaweza tueleza hiyo?
Jambo la kwanza, Al-Shabaab katika lugha ya Kiarabu inamaanisha youth ama vijana. Sawa eh? Youth. Unaposema youth in English, Kiswahili unasema vijana, Kiarabu unasema youth. Sawa eh? Sasa wao walichukua jina youth ama vijana kwa Kiarabu Al-Shabaab, wakafanya nini? Wakaanza kuitumia. Jina si mbaya, ni kama kusema youth, kama kusema vijana. Lakini kazi ambayo wanaifanya katika Uislamu hairuhusiwi. Katika Uislamu ni makosa. Kwa mfano sasa, imetokea vita baina ya Waislamu na Wakristo, jeshi ya Kikristo na jeshi ya Waislamu. Imetokea shida pale, wakaanza kupigana. Uislamu umeweka sheria. Tunaambiwa kwanza, kama ni jeshi imetokea fujo, mnapigana, kwanza Muislamu hafai kuua mzee, Muislamu hafai kuua kina mama, haufai kuua watoto. Mnavaa kama ni jeshi, jeshi kwa jeshi. Lakini leo Alshababu wanavamia mpaka shule, wanapiga mabomu, watoto wanasoma kule ndani wanakufa. Qur'ani imekataa. Utawahitaji Waislamu? Utasemaje wanatumia Uislamu? Ni makosa, si katika dini. Unavamia watu wanatoka Garissa au Mandera wanaingia Nairobi kwa basi, unawaambia kweni Waislamu ama tuwaue. Mungu ndani ya Qur'an atuambia la ikraha fi din, msiwalazimishe watu kuingia katika Uislamu. Sasa huyu umevamia mtu kwa basi, unamwambia kuwa Muislamu ama nikuue, na Qur'an imesema msiwaue, msilazimishe watu kuingia katika dini. Si amepinga Qur'an? Kwa hivyo vitendo vyao na Qur'ani nenda tofauti, haiingiani, haingii kwa akili. Kwa hivyo ni jina tu anatumia lebo ya Kiislamu, lakini matendo si ya Kiislamu. Kwa pamoja eh?
Pamoja.
Kwa hivyo hiyo sio Uislamu, hiyo ni jina tu ambayo wanatumia ya Kiarabu, lakini matendo yao katika Uislamu haikubaliwi. Haufai kumlazimisha mtu kuingia katika Uislamu, ni makosa, si katika dini.
Kwa hivyo Uislamu hauhusikani na Na Al-Shabaab.
Yaani kiufupi Uislamu na ugaidi asikaribiani. Ni kama bangi na polisi. Ni kama pamba na moto. Yaani ugaidi na Uislamu la.
Mbona nyinyi mkiwa karibu na hao Waislamu wa Al-Shabaab hamjakemea hiyo kasumba mbaya?
Hiyo imekemewa sana na vyombo vya habari na viongozi mbalimbali wamesikemea kwa sababu haifai. Pamoja eh? Lakini sasa because wale ni biashara. Wewe hebu nikuulize saa hii. Al-Shabaab ambao wako Somalia wakikuta Mkristo ndio wanampiga. Mbona Wakristo wakiondoka still they are fighting their own self? Bado wao wanapigana. Wanapiga nani wakati wao ni Waislamu wenyewe kwa wenyewe? Wanafaa kama ni kweli wakiona Mkristo si wanampiga. Mbona Wakristo kama wameondoka Somalia vita iishi, wao wenyewe wanauana kwa wenyewe kwa nini? So ile ni siasa ile, si katika dini. Wala si Uislamu, we don't support that. Na Uislamu usupport hayo. Kwa pamoja eh? Unaambiwa umfikishie tena, Qur'an anasema umfikishie mtu, na kama hataki basi umfikishie mahali yake ya salama, mahali ya kwenda ukisha amefika salama. Hiyo ndio dini. Lakini hiyo anayefanya ni siasa, ni kama 207 hapa. Wakristo walipigana. Huwezi kuniambia ni Ukristo, ile ni siasa. Kwa pamoja eh? Ukienda sehemu ya Eldoret watu walivamia ndani ya kanisa wakachomwa. Huwezi kuniambia ni Ukristo huo.
Kwa mfano hata sasa utakuta kuna kampuni ambazo kama ya breweries inauza pombe. Wale wenye mabreweries na kampuni za sigara wote hakuna Waislamu. Huwezi kuta baa inaandikwa Bismillah ba. Wale ni Wakristo, lakini hatuwezi sema ni Ukristo kwa sababu Ukristo haukubali mtu alewe, ama unakubali? Haukubali. Lakini baa hakuna hata baa moja ya Uislamu. So tukiangalia design hiyo tunaweza potea. Alafu angalia hata wafugaji wa bagi wanaoshikagwa na bagi karibu wote, hakuna anayeshikwa na bagi ati anaitwa Muhammad. Kuna kama yule alishikwa juzi huko nini, lakini hatusemi kwamba ati hao ni Wakristo. Huyo ni mtu binafsi anafanya matendo yake kando na dini. Hivyo hivyo ndivyo tunasema kama hao Alshababu na nini zote wanafanya matendo yao kando na dini, lakini ukijaribu kumnasibisha utamnasibisha na Uislamu. Hivyo ndivyo wako watu wengi. Kulikuwa na kundi ya Mungiki. Mungiki haikuwa na Muhammad. Hakukuwa Hassan ndani ya Mungiki. Walikuwa kina Wabogo nani wote na walikuwa kichinja. Hatuwezi sema ni Wakristo. Unaona? So hizi ni sekti ambazo huwa ziko, lakini hatuwezi kuzishikanisha na dini fulani. Unaona? Yale zile tunasema ni makundi mabaya. Hatuwezi kuyaunganisha na dini yoyote. Kwa hivyo asije akitokea mtu hapa kwa sababu anaitwa Muhammad akiiba pale kwa duka tunasema hawa Waislamu ni waizi. Huyo Muhammad ndiye mwizi, huyo ndiye ameingia kwa duka akaiba, lakini kuna Hassan ambaye si mwizi. So lazima tuangalie shilingi mara mbili. Saa hii hapa Kajiado mnaishi na Waislamu wako wengi. Kuna misikiti mingi. Hapa Kajiado kuna mtu ashawailipuliwa? Hakuna. Haya, sisi tunakuja kuhubiri. Kama ingekuwa kweli ukiua mtu unaenda peponi, hatungekuja kuwahubiria hapa stage. Tungetafuta magruneti tuje tuwarushie tuende peponi. Lakini kwa sababu hakuna mahala unaweza kwenda ukiua mtu, hata kama ni Mkristo ama hata kama hana dini, utadaiwa nafsi yake siku ya Kiyama. Kazi ya kutoa nafsi ni kazi ya Mungu. Mungu peke yake ndiye mwenye mamlaka ya kutoa uhai wa binadamu. Hajapewa mamlaka mtu mwingine wa kutoa, aende akitoa ati huyo hafai, wacha tukate kichwa. Hiyo ni kazi ya Mungu. Hukumu hiyo ni hukumu ya Mungu. So mtu akienda kinyume, akianza kuwaua, amechukua hukumu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo sio katika dini, na ndio tunatembea angalau watu wajue kama sisi wengine tumetoka kwa family za Wakristo. Baba, mama, masista, ni Wakristo. Wewe unataka kuniambia saa hii niende nikaue mama yangu ati niende peponi? Na unaambiwa pepo ama paradiso iko chini ya unyayo wa mama yako. Kuwa chini ya unyayo ya mama yako ni kumaanisha leo mama yako akifa, akiondoka katika hii dunia bila kuwa radhi na wewe, hauwezi pata pepo. Iwe wewe ni Muislamu, mama yako ni Mkristo, lakini amekufa hajafurahika ni wewe, hauwezi kuingia pepo. Hiyo paradise ya Mungu huwezi kupata. Lazima njia moja ya kupata paradise Ni kufurahisha mzazi wako. Sasa mzazi wako wewe uende ukamuue kwa vile pengine hana dini na wewe ni Muislamu, umeua pepo yako. Na mzazi haijalishi hata kama ni mchawi, mzazi wako lazima umtii. Kile haufaliwi kumtii ni kupiga Mwenyezi Mungu, lakini mambo mengine yote akikwambia saa hii nataka uachane na hiyo kazi unafanya ya boda, kuja nataka nikutume kijana yangu, hata kama yuko na manga, inafaliwa uache kazi saa hiyo hiyo uende umsikilize mama yako. Usipomsikiza ujue akaondoka duniani akiwa hajafurahika na wewe, unaenda jikoni. Uwe dini gani ama dini gani. So Uislamu unatufundisha uhusiano mwema na unatufundisha pia kuishi vizuri na familia zetu. Na wakati unakuwa Muislamu ndio unakuwa karibu sana na wale madugu zako ambao pengine sio Waislamu. So Uislamu hakuna mahala unahimiza mambo kama yale. Ndio umesikia huyu amesema wale kama ukienda Somalia, Somalia ndani ni Wasomali tupu. Pale Somalia hakuna kanisa. Vita ushawaisikia imeisha Somalia? Iko tu wanapigana. Wanapigana na nani? Ndio wanapigana wenyewe kwa wenyewe. So hili jambo lisichukuliwe kwamba ni dini ama ni Uislamu. Hata bila Wakristo wale wanatuagana tu. So hizi ni siasa ambazo zinaendelea. Sijui kama kuna mtu ana swali lingine la
Pengine kakangu hapa nimuulize swali.
Naam.
Because amesema upande wa hiyo sasa wamefahamu, wameelewa. Je, message ambaye Nabii Muhammad alikuja naye kwa Qur'an, ushaisikia Qur'an ikisoma siku moja?
Sijawahi.
Haujawahi. Leo nataka nikuonyeshe kitu na pia Wakristo ambao wako hapa wasikie hiyo kitu ndani ya Qur'ani. Alafu waniambie, je, washaisikia mahali popote katika vitabu vya Mungu? Hebu fungua Qur'ani sura ya 5 aya yake ni 43. Anza 45. 3:45 Qur'ani.
3:45 Qur'ani.
Hii ndio Qur'ani aliyopatiwa Nabii Muhammad. Is the last revelation baada ya Torati, Zaburi na Injili. Hii ndio kitabu cha mwisho ambaye ni kitabu cha dunia yote, lakini watu wengi wakifahamu, ndio maana tumetoka nje kuwafahamisha. Naam.
Kumbukeni waliposema malaika.
Kumbukeni sasa Mtume Muhammad anaambiwa wakumbushe hao Waislamu waliposema malaika zamani huko, Walimwambia Mariam,
E Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Mariamu huyu anaambiwa atazaa mtoto pasina mwanaume. Swali, ushasikia mtu aitwa Mariam katika vitabu vya Mungu alizaa mtoto bila mwanaume?
Ndio.
Nani huyo mtoto?
Yesu.
Yesu. Haya, maliza andiko.
Bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa,
Jina lake ni Masaya, Jesus.
mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Mtoto wa Mariamu. Huyo ni mwenye heshima katika dunia na baada ya maisha ya duniani. Sasa hii ndiyo message Mtume Muhammad kapatiwa na ndio Uislamu tunaisoma. Je, hiyo maneno ni ya kweli ama ni ya uongo?
Ya ukweli kabisa.
Ni ya ukweli kabisa. Kwa hivyo kitabu aliyopatiwa Nabii Muhammad bila shaka ni cha kweli.
Ukweli kabisa.
Asante. Sasa hii message ya kweli ambayo umeikubali na ushasikia maneno tena mahali pengine imetajwa na umekubali aliyetajwa pale ni Bwana Yesu. Katika Biblia ndio hayo maneno ambayo imetajwa pale. Je, Muhammad anaambia watu nini sasa? Qur'ani hiyo 7:158. Tusome andiko moja alafu tuendelee.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Anaambiwa sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Kumbe Mtume Muhammad ni mtume wa watu
wote
Na wewe si ni mtu Kwa hivyo mtume wako ni nani?
kabisa. Ni Mungu.
Yesu. Mtume wako ni nani?
Mtume ni
Yule ametumwa kwa watu ni nani kwako?
Mtume ni Yesu. Ni Yesu.
Kwa hivyo aliyetumwa kwako ni Yesu. Asante. Na wewe unasemaje?
Ni Yesu.
Yesu ndiye ametuma kwako. Sasa nafikiri hii ni Qur'ani na hii ni ya Waislamu. Hebu kaa naye hapo hapo. Haya, tuingie upande wa Yesu sasa. Kwa Biblia. Je, Yesu ametumwa kwako? Tumuulize Bwana Yesu kitabu cha Mathayo 15:24 Mathayo. Hebu tusikie Yesu anasemaje naye.
Yesu anasema, sikutumwa
Yesu asema sikutumwa
ila kwa kondoo waliopotea
ila kondoo waliopotea
wa nyumba ya Israeli.
Yesu ametumwa kwa nyumba ya Wewe ni Mwisraeli?
Israeli.
Masai kwanza anakaa.
Wewe ni Muisraeli?
Masai.
Wewe si ni Masai? Sasa ye hebu karibia hapa.
Ndio hii hapa.
Hebu soma mwenyewe. Soma tu. Soma mwenyewe tu nisikie. Sio mimi. Soma tu, soma nisikie.
Angalia hapa, angalia hapa rafiki. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sasa hayo ni maneno ya Biblia, hiyo ni Mathayo hiyo. Sasa tuamini ama tupinge? Si ndio huyo ametumwa Israeli?
Kwani Muisraeli ni mtu mgani?
Allah.
Muisraeli ni mtu mgani? Nikuulize.
Karibia hapa kidogo. Injili lazima
Israeli. Israeli mtu gani?
Naam.
Unaposikia Israeli alikuwa ni mtu anaitwa Yakobo. Mungu akamgeuza jina akamuita Israeli. Ukisikia wana wa Israeli maanake ni watoto wa Yakobo. Yakobo amezaa watoto 12 wakaitwa wana wa Yakobo. Kwa hivyo ukisikia wana wa Israeli maana yake ni kabila 10 na ngapi? 12. Ambaye kabila hizi 12 ndio Yesu ametumwa kwao. Hebu sikia vile Yesu anasema. Nifungulie kitabu cha Luka, Mathayo hiyo 10:5.
Mathayo 10:5.
Hebu sikia vile Yesu anasema.
Wasikie, unajua walidhani Yesu ametumwa.
Si kwamba Muislamu aamini Yesu. Muislamu, angalia. Muislamu, ni makosa, pole. Angalia, jambo la kwanza
10:5 ni neno la Mungu.
10:5 ndio. Twende.
Anasema Yesu alituma juu ya Masai, tulikuja kunena neno la
Aha.
Inasema hivi.
Ndio.
Hao the nashara Yesu ishaisha.
Taratibu bosi basi, pole. Tunajua.
Zimeisha
Tumeomba msamaha nawe, kuwa mwepesi wa kusamehe, sio mwepesi wa kasirika. Haya, soma andiko.
Inasema 10:5.
Aha.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Hao ukishia thenashara maana yake 12. Yesu aliwatuma akawaambia,
katika njia ya mataifa msiende,
katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie,
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sasa Yesu mwenyewe amesema sikutumwa isipokuwa Israeli. Anaambia wanafunzi wake msiende mahali pengine isipokuwa ni Israeli. Sasa mimi nikisoma hii andiko nielewe Yesu ametumwa Israeli. Ametumwa wanafunzi wake Israeli. Sasa mimi na wewe ambaye si wana wa Israeli tunaingilia wapi kwa mlango wa Yesu?
Hiyo maandiko imaanishi hivyo.
Inamaanisha aje?
Israeli. Kuwa Muisraeli kana kwamba ni yule mtu ambao amekiri kana kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yake. Huyo ndio Muisraeli. Hata wewe ukikiri saa hii utakuwa Muisraeli. Ukiri kana kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yako, utakaswe kwa damu ya Yesu, utakaswe kwa jina la Yesu, utakaswe kwa Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo. Hapo unakamilika, wewe ni Muisraeli fully.
Sasa hiyo ni maneno mazuri umeniambia. Lakini je, kuna mahali hiyo maneno imeandikwa ndani ya Biblia kwamba wewe ukikiri na umkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wako utakuwa Mwisraeli? Ni mahali ulisoma ama umesitegemea akili zako tu?
Kando na kutegemea akili, kuna jambo hili nataka uelewe kana kwamba mtu aliye hasi neno, huyo ni mtu ambao hajaokoka. Unaona? Kwa hivyo Yesu akisema kana kwamba msiende kwa wanaopinga, yaani ni watu wale ambao hawakuwa wakitaka hili neno.
Swali. Hii maneno kwamba Yesu ametumwa na ukimkiri na umwamini, wewe tayari unakuwa ni Muisraeli, because kwa mujibu wa Biblia Israeli ni kabila 12 na Yesu ametokea katika mlango wa Yuda. Sasa kama wewe ukimkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako unakuwa Muisraeli. Ni Biblia imesema au ni vile unavyofikiria? Because sisi tunaamini kitabu na maneno yako ndani ya kitabu tunaamini, lakini iko kando ya kitabu sisi hatuamini. Je, pia maybe Waislamu hawaelewi ama hawajafahamu pale. Kuna mahali popote kwamba ukimkiri Bwana Yesu ni Mwokozi wa maisha yako unakuwa wewe ni Muisraeli katika Biblia?
Hiyo ni imani ya mwanadamu. Hiyo ni imani.
Kwa hivyo kwa Biblia hakuna.
Hiyo ni imani na imani yako ndio inakuokoa.
Kwa hivyo kwa Biblia hakuna.
Ongea na pastor.
Hakuna.
Ongea na pastor hapo.
Asante. Kakangu pia maybe ame Haya, fungua Mathayo. Kaka. Asante. Mathayo ngapi?
Mathayo ngapi?
Unasaidiwa babangu hapa. Tunasema hapa hakuna binadamu. 18. Haya.
Tunasoma saa hii 18, 28, 19. Inasema hivi.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru nyinyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Naam. Tusomee, tunasikia.
Mataifa yote.
Nakupatia nafasi ni ya kwako. Tuelewe maana yake hiyo andiko umeitoa tuweze kufahamu yani. Utufahamishe.
Sasa kulingana na ile maandiko mmesoma, mimi nimejibu na hiyo kwa sababu mnataka kusema Yesu alitumwa tu kwa wana wa Israeli peke yake.
kwamba
Unaona? Lakini Biblia inatuambia hapa enendeni ulimwengu mzima ama dunia nzima yote.
Asante. Mchungaji asema kwa mujibu wa andiko ambaye ameitoa 28:18 kwamba Yesu ametoa agizo, anaambia wanafunzi wake enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Unasemaje shekhe?
Tunapoangalia mataifa, mataifa bado ni Israeli, kwa sababu Israeli sio taifa bali Israeli ni mataifa. Hebu kitabu cha Mwanzo hapo. Mwanzo 35:9.
Haya, tusikie maana. Unajua waweza kuchukua hii neno moja ukaishika taifa.
Israeli sio taifa bali ni mataifa. Ukisikia mataifa, Israeli ni mataifa sio taifa. Sikiliza maandiko.
Na mimi nafurahi sana kuona kiongozi kama huyu because hii neno la Mungu inafaa iheshimiwe. Wakati tunazungumza pamoja ileta uhusiano mzuri. Si kwamba ni chuki ama nini. Uenda ukaongoza roho moja hapa ikawa Mkristo bana. Usiwe na wasiwasi. Tukamwimbia Yesu.
Maana sisi ni wanadamu. Unaturekebisha tu tutasikia.
Haya, soma andiko.
Soma andiko.
Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aramu akambariki.
Ndio.
Mungu akamwambia jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo.
Jina lako, maana huyu ndiye chanzo cha Israeli. Anabarikiwa na jina lako ni Yakobo. Hutaitwa tena Yakobo.
Lakini Israeli litakuwa jina lako.
Lakini Israeli litakuwa jina lako.
Mungu akamuita jina lake Israeli.
Mungu akamuita jina lake Israeli.
Mungu akamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke.
Uzidi ukaongezeke.
Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako.
taifa na kundi la mataifa Kwa hivyo Israeli sio taifa bali Israeli ni kundi la mataifa. So Yesu aliposema enendeni kwa mataifa yote, mataifa yote ni yale yale ya Israeli. Na pia ulimwengu, neno ulimwengu linapunguza uzito wa neno dunia. Ulimwengu sio dunia nzima. Ukisikia enenda kwa ulimwengu wote, sio dunia nzima. Leo kuna ulimwengu wa wana mchezo. Sote hatuchezi, mimi hata siko kwa michezo, lakini niko katika ulimwengu. So neno ulimwengu lapunguza uzito wa neno dunia. Hebu nisomee Mwanzo kitabu cha Mathayo 12:19.
Kwa hivyo jambo la kwanza tumeona neno taifa ni wana wa Israeli, kwa maana Yakobo anaambiwa kutoka kwako yanatoka mataifa na mataifa. Kwa hivyo taifa ukisikia au mataifa maana yake ni Israeli kwa mujibu wa Biblia.
Dunia ulimwengu bado sikiliza.
Kidogo tumpatie nafasi. Naam.
Tukiangalia
Naam.
Waisraeli na Ismail, mimi najua Ismail.
Ndio.
Wametoka mahali moja.
Naam.
Kwa nyumba ya Ibrahimu wote wawili.
Ismail na Isaka.
Ismail na Isaka.
Isaka na Yakobo. Na nani? Na Israeli. Kwa hivyo mimi kuna kitu moja nauliza hivi. Neno la Mungu ikisema ulimwengu nzima, haijasema taifa la Israeli peke yake.
Mimi nataka nionyeshe kwa andiko.
Sawa sawa.
Nitaondoka kwa andiko.
Nielewe tu. Haijasema dunia, haijasema kabila moja, dunia nzima.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hivyo tufuate venye maandiko inasema nini? Inasema.
Ulimwengu ni Israeli. Hebu soma hiyo andiko 12:19. Sikiliza. Tusome kwa maandiko.
Inasema hatatetea wala hapa.
19:12. Tazama ulimwengu wote umeenda nyuma yake.
12:19 Yohana sio.
Yohana 12:19.
Tunajifunza neno tu pamoja.
Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao.
Angalia, anza hapa 15.
Ni hapo hapo, ni hapo hapo.
Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao.
Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao.
Muona kwamba hamfai neno lolote.
Mwaona Mwaona kwamba hamfai neno lolote.
Tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Tazameni Yesu wakati anaingia Yerusalemu, mchungaji, kama unavyofahamu, alikaribishwa na watu wengi sana.